Mtazamaji wa Nashon TV, matumaini poa na ni buheri wa afya. Ni kuombe tu ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, uweze kufanya hivyo ili kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na nikushukuru wewe tayari ambaye umesubscribe, umelike, umecomment na umefungua alama ya kengele hapo ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinahusiana na hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia. Kwa siku leo tuna habari kubwa ambayo inamhusu kocha wa Simba Fadlu Davids. Ni habari gani? Usisite kuendelea kusalia na sisi hapa ili uweze kupata taarifa mara baada ya kuiweka hiyo habari hapa, na naileta kwako kama ifuatavyo kwamba kocha wa Simba kafanyaje, kocha wa Simba anahitaji nini katika kuboresha msimu wake kuwa bora zaidi, kwa sababu tumeona mwezi wa kwanza kwenye ligi alichukua na tuzo ya kocha bora wa mwezi, na Ahoua alichukua tuzo bora ya mchezaji bora wa mwezi, na mwezi uliofuata alichukua Selemani Mwalimu kama mchezaji bora wa mwezi katika ligi ya NBC Premier League. Na kocha wa Simba Fadlu Davids, ni kipi kinachotokea? Ni kwamba kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ametaka maboresho ya nyota watatu wapya katika dirisha dogo ili kuifanya timu hiyo kuwa imara zaidi msimu huu. Miongoni mwa maeneo ambayo anataka kuboreshwa ni pamoja na beki ya kati, kiungo mshambuliaji pamoja na striker mmoja wa kumuongezea nguvu Leonel Ateba. Taarifa za uhakika ni kwamba tayari mabosi wa Simba wameanza kufanya kazi eneo hilo na tayari wapo baadhi ya nyota ambao wameanza kujadiliwa. Simba tayari imesajili Elie Mpanzu atakayecheza dirisha dogo, na huenda Valentino Nouma na Ayoub Lakred wakakatwa katika dirisha dogo. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu ameshindwa kufiti kwenye mfumo. Valentino Nouma pamoja na kwamba amekuja kwa dirisha kubwa, lakini hajaonyesha kile nini, hajaonyesha ile ambayo inatakiwa na mwalimu kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo huenda dirisha dogo asiwe sehemu ya kikosi cha Simba kwa sababu ameshindwa kucompete na Mohamed Hussein. Eneo hilo limeonekana bado kuwa ni gumu na limeonekana kuwa bado ni eneo ambalo linahitaji nguvu kubwa katika kushindana na Mohamed Hussein, kwa sababu amekuwa bora wa muda wote, ni bora wa misimu yote huyo Mohamed Hussein. Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids anahitaji watu kama watatu, beki wa kati, kiungo mshambuliaji na striker mmoja wa kumpa nguvu huyu Leonel Ateba, kwa sababu Steven Desse Mukwala kidogo yeye bado hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu, na kwa upande wa winga kule tayari wana huyu Elie Mpanzu, pamoja na kwamba Budo yupo lakini still bado hajaonyesha kitu ambacho kinahitajika katika eneo hilo, na ndio maana waliamua kumsajili Elie Mpanzu kama backup ya Budo. Kwa hiyo dirisha dogo likianza hapo tarehe 15 tutamuona Mpanzu uwanjani na huenda tukaona mabadiliko mengine ya kikosi hichi cha Simba, kwa sababu tayari kocha ana mifumo yake ambayo anaiandaa na anahitaji kuwa katika safu nzuri ya katika ushambuliaji na safu nzuri katika kulinda, safu nzuri katika eneo la kiungo. Kwa hiyo anahitaji kuwa complete kwenye kila kitu. Endelea kusalia na sisi hapa, ni kusii tu ni follow katika mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter ni nation_tz, na kule Facebook unapatikana hivyo hivyo, TikTok majina ni haya haya nation_tz, unanipata. Nikushukuru kwa wakati wako na asante.